DW. Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Marais wa Urusi na China wakutana kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mgogoro wa Ukraine. Iran yasema ushirikiano miongoni mwa nchi zilizowekewa vikwazo na Marekani unazifanya ziwe imara zaidi. Na Ujerumani yaadhimisha miaka 70 ya kuwafidia manusura wa mauaji ya Wayahudi. Habari kamili. Samarkand. Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa China Xi Jinping wamekutana leo kwa mazungumzo yao ya kwanza ya ana kwa ana tangu kuanza kwa mgogoro wa Ukraine. Viongozi hao wamesifu mahusiano yao ya kimkakati. Xi amemwambia Putin kuwa China iko tayari kufanya juhudi na Urusi za kuchukua nafasi ya madola makubwa na kuwa na jukumu la kuongoza na kuleta utulivu na msimamo wenye kutia moyo na manufaa katika ulimwengu ambao umekumbwa na machafuko ya kijamii. Naye Putin amesema jitihada za Marekani kujaribu kuunda ulimwengu unaoongozwa na dola moja hazikubaliwi kabisa. Aidha, alilaani uchochezi wa Marekani kuhusu suala la kisiwa cha Taiwan.
Ushirikiano wa sera ya kigeni kati ya Moscow na Beijing una jukumu muhimu katika kuhakikisha utulivu wa kimataifa na kikanda. Kwa pamoja tunahimiza kuundwa kwa ulimwengu wa haki, kidemokrasia na unaoendeshwa na mataifa mengi kwa kuzingatia sheria ya kimataifa na jukumu muhimu la Umoja wa Mataifa.
Putin na Xi walikutana pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Usalama ya Shanghai mjini Samarkand, Uzbekistan. Samarkand. Rais wa Iran Ebrahim Raisi amemwambia leo mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuwa ushirikiano miongoni mwa nchi zilizowekewa vikwazo na Marekani utazifanya ziwe imara zaidi. Akizungumza katika mkutano na Putin nchini Uzbekistan, Raisi amesema ushirikiano wa nchi kama vile Iran, Urusi na nchi nyingine unaweza kuondokana na matatizo na masuala mengi na kuzifanya ziwe na nguvu zaidi. Amesema nchi yake imedhamiria pakubwa kujenga mahusiano ya kimkakati ya pande mbili na Urusi katika nyanja za kisiasa, kiuchumi, kibiashara na sekta ya anga. Putin pia alisifu mahusiano yanayokuwa na jamhuri hiyo ya Kiislamu akisema kazi ya kufikia mkataba mpya muhimu kuhusu mahusiano ya kimkakati ya Urusi na Iran inakaribia kukamilika na kuwa Moscow itautuma ujumbe wa kibiashara kwenda Iran wiki ijayo ili kuyajenga mahusiano ya kibiashara. Iran imesaini leo nyaraka za kuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Usalama ya Shanghai inayozileta pamoja Urusi, China, India, Pakistan na nchi nne za Asia ya Kati zilizokuwa sehemu ya muungano wa Soviet. Bangkok. Wizara ya mambo ya kigeni ya China imeituhumu Marekani kwa kukiuka ahadi yake kwa kanuni ya China moja na kuingilia mambo ya ndani ya China. Hii ni baada ya kamati ya Senate nchini Marekani kuhusu mahusiano ya kigeni kuidhinisha mswada mpya ambao huenda ukaongeza pakubwa msaada wa ulinzi wa Marekani kwa kisiwa cha Taiwan. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya China Mao Ning amewaambia waandishi habari leo mjini Beijing kuwa China imewasilisha malalamiko makubwa kwa Washington kuhusu mswada huo ambao bado unahitaji kuidhinishwa na bunge la Marekani na Rais Joe Biden ili kuwa sheria. Ning amesema kama mswada huo utafanywa kuwa sheria, utautikisa pakubwa msingi wa kisiasa wa mahusiano ya China na Marekani na kusababisha madhara makubwa kwa mahusiano ya China na Marekani na amani na utulivu katika eneo la mlango wa bahari wa Taiwan. Berlin. Shirika linaloshughulikia madai ya fidia kwa niaba ya Wayahudi walioteseka chini ya Manazi limesema leo kuwa Ujerumani imekubali kulipa karibu euro bilioni 1.2 kwa manusura wa mauaji ya halaiki kote ulimwenguni katika mwaka 2023. Kiasi hicho kinafikisha jumla ya zaidi ya euro bilioni 80 ya malipo ya fidia iliyotoa. Tangazo hilo limejiri wakati Ujerumani ikikumbuka miaka 70 ya kutiwa saini kile kinachofahamika kama makubaliano ya Luxembourg, mkataba wa fidia ambao ulifikiwa kwa ajili ya manusura wa mauaji halaiki kupata aina fulani ya ahueni ya kupatiwa haki kutokana na mateso ya Manazi dhidi ya Wayahudi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Zaidi ya Wayahudi milioni 6 wa Ulaya waliuawa na Manazi wa Ujerumani na washirika wao. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. London. Malkia Elizabeth wa pili atazikwa katika hafla ya faragha kwenye kasri ya Windsor baada ya ibada ya mazishi yake wiki ijayo. Kasri ya Buckingham imesema kuwa zaidi ya wageni 2,000 wanatarajiwa kufurika katika kanisa la kihistoria la Westminster Abbey mjini London Jumatatu kwa ibada ya kanisa itakayoangazia maisha yake na utawala wake wa muda mrefu wa miaka 70. Baada ya maombi na baraka, askari mmoja atapuliza tarumbeta na nchi kusalia kimya kwa dakika 2 kabla ya jeneza la malkia kupitishwa kwenye mitaa ya London kwa mara ya mwisho. Kutoka hapo litasafirishwa hadi kasri ya Windsor, nyumbani kwake magharibi mwa London, kabla ibada katika kanisa la Mtakatifu George. Mwishowe jeneza la malkia litateremshwa katika chumba cha mazishi ya kifalme cha kanisa hilo na kuhitimisha sehemu ya ushiriki wa umma katika taratibu za msiba huo tangu kifo chake Alhamis. Kabul. Maafisa wa Taliban wameituhumu Marekani kwa kile walichokiita kunyakua mali ya Afghanistan. Hii ni baada ya Marekani kufichua mipango ya kuunda mfuko wa nje wa kusimamia dola bilioni 3.5 zilizokamatwa katika hifadhi zake za taifa. Wakati Taliban iliingia madarakani Agosti mwaka jana, Marekani ilisitisha dola milioni 7 katika benki kuu ya Afghanistan. Marekani imesema fedha hizo zitahifadhiwa katika mfuko utakaoendeshwa kitaalamu kwa sababu haiuamini uongozi wa Taliban na fedha za nchi hiyo. Msemaji wa serikali Zabihullah Mujahid amesema mali hizo za watu wa Afghanistan zimenyakuliwa na Marekani. Amesema wanazingatia hatua hiyo kuwa uvamizi wa mali za Afghanistan, akiongeza kuwa Marekani sio mmiliki wa mali hizo. Ametaka fedha hizo zitolewe bila masharti yoyote. Moscow. Viongozi wa kimataifa wa kidini akiwemo kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis wamewahimiza wanasiasa na watawala wote kote ulimwenguni kuchukua msimamo thabiti dhidi ya vita. Wamesema wanapaswa kuyahusisha makanisa, mashirika ya kibinadamu na pia wanawake katika hilo. Akizungumza leo wakati akifunga mkutano wa siku mbili nchini Kazakhstan, Papa Francis amewahimiza washiriki kuhubiri amani na sio silaha za kivita. Awali katika mji mkuu wa Kazakhstan, Nur-Sultan, tamko la mwisho la mkutano huo ulioleta pamoja makundi 100 kutoka nchi 50 liliidhinishwa. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Haya, msikilizaji, tulionayo kwa sasa ni pamoja na bei ya mafuta na petroli nchini Kenya imepanda kwa shilingi 20.
Tunaelewa mahali uchumi ilikuwa imeachwa, itabidi tu tuzoee.
Huko nchini Tanzania mjadala